Mingapi? Ndio msimu wake wa kwanza kana dirisha dogo, si ndio hivyo?
Ndio msimu wake dirisha dogo ya.
Kwa hiyo bado mpaka aje kuzoea kwamba hii ndio Mbeya, hii ndio wapi, hii ndio Zanzibar, mpaka achukue muda. Sasa Diarra sasa hivi ashakuwa kama Makonde tu. Diarra ni Makonde, anajua kila kitu.
Lakini timu kubwa hazihitaji kukusubiri, inahitaji uoneshe.
Ah ah, kuna kitu kipa anaweza kaja mkubwa hapa, lakini kama mazingira hajazoea akamshinda. Hapa amekujaga kocha mkubwa kuliko makocha wote waliopita Tanzania, Benchika.
Ndio.
Lakini alikaa akachemka, si ndio hivyo? Mtu mpaka apewe muda, hata kama ni mzuri, lakini lazima azoee mazingira, ndio unaweza kumjaji.
Lakini tuamini ya kwamba Diarra ni bora kuliko Kasari.
Ya, Diarra na Kasari, Diarra ni bora zaidi. Hiyo haina doubt. Utakukataa vipi wakati tumemwona misimu minne yote?
Wapo watu ambao wanasema kwamba Kasari ni bora zaidi kuliko Diarra.
Hakuna mtu ambaye kusema kitu kama hicho. Anasizani. Wewe mtu anayesema hivyo labda huo mpira anauangalia peke yake. Diarra amedhihirisha misimu minne.
Ndio.
Misimu minne ambayo Diarra amechukua ubingwa, Yanga amechukua ubingwa. Golini yuko nani?
Yuko Diarra, Yanga amechukua ubingwa.
Yuko Diarra. Kwa hiyo Diarra akakwambia kwamba Okello. Okello huwezi kumwamini akaenda na hela, bado yule anaweza kanyang'anywa akapoteza. Atudhihirishie na mwaka kesho, maana kaja dirisha dogo, hatuwezi kumwamini moja kwa moja. Ndio maana kocha wa Simba ukimuuliza kuhusu Simba anakuambiaje? Simba inaimarika siku hadi siku.
Bwana, nimalize na hili hapa. Leo nimemshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha aliyekuwa kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club, ameelekea Young Africans. Leo nimemshuhudia akitokea Mbavu. Vipi performance na Cedric Boka kuchukua?
Yule anacheza uzoefu. Yule ni uzoefu. Kwamba mpira unapodunda hapa nisiuendee Antoine Shai.
Tshabalala ni mzoefu
Ngoja utembee afu niuchukue. Sasa kacheza mechi karibu 1000 na kitu. Kwa hiyo huyu mtu ana uzoefu mkubwa jinsi ya kukaba.
ya ligi kuu.
Umeona bwana, ligi kuu jinsi ya kukaba na jinsi ya kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo yule kabisa anajua huyu jamaa anakuja. Huyu anapokuja huyu, ngoja nimwache aende.
Ndio.
Ataudondosha na kweli anadondosha, anachukua anaondoka. Ndio kinaitwa uzoefu. Ndio maana alipewa kazi ya captain. Kwa hiyo yule anacheza sasa hivi uzoefu. Na uzoefu wake unambeba kwa sababu gani? Anajua hii sehemu hii ya kutoa tobo, sehemu hii ya kupiga chenga, sehemu ya kutoa pasi. Habahatishi kwa sababu kashacheza sana, kakutana na watu wa design hiyo sana. Kwa hiyo lazima mechi yote utakayempa lazima akupe kitu kutokana na uzoefu alionao.
Tshabalala ni mzoefu wa ligi kuu Tanzania bara.
Ya.
Ila hao wengine wanaokuja
Bado mpaka wape nafasi. Ndio maana swala la Okello mimi nalikataa. Okello aje, bado huwezi kumlaza na pesa. Yule bado ana safari ndefu.
Ila Clatous Chota Chama
Yule ni mzoefu. Yaani huna shaka naye kwamba bwana huyu leo game tu umemkataa, lakini huna shaka naye.
ukimpa hela
Katudhihirishia akiwa Yanga, katudhihirishia akiwa wapi? Akiwa Singida, katudhihirishia akiwa Simba. Maana pale Simba ndio aliondoka na mpira wake. Aliporudi Simba naye imerudi naye. Umeelewa? Kwa hiyo Okello bado ana safari. Ndio maana kama nikizungumza watu wanielewe. Okello ni kama wachezaji unaoona wana Mungu waliochangamka. Bado ana safari ndefu. Kutudhihirishia kwamba Okello sasa hivi ndio mchezaji wa kumtegemea, utakuwa unachemka. Okello bado ana safari kwa sababu kaza dirisha dogo. Ana safari ndefu. Nikakupa mfano wa mtu mwingine. Nani? Mayele alipita hapa. Alikuja akaonekana na muendelezo. Alikuja Mutale. Mutale anaanza vizuri, baadaye akaonekana amefeli.
Budo.
Kwa hiyo huyu mpaka tumuone dirisha kubwa la mwaka kesho, tutasema Okello kweli ameiva. Sasa hivi bado hajamachua, yule anahitaji tena muda zaidi. Na mtu akikwambia Okello eti ni mchezaji wa kumtegemea, yule sio kumtegemea. Hapa mtegemee Dube. Atakosa 8 ya 10 kamba. Lakini huyu huwezi.
Vipi kwa Depu? Depu na Okello.
Bado yale ndio wachezaji ambao Yanga anawaga anakuwa na beti afu baadaye anapotea. Na dirisha kubwa huyu hayupo. Hayupo. Huyu Depu si Depu mwenye shingo pana yule.
Depu
Hayumo. Wamepita pale wengine kutoka South Africa wana shingo hapo hivi. Yanga wameondoka. Yule anaondoka. Sio type wa wachezaji wa Yanga.
Depu
Yanga ana wachezaji wake. Yaani Yanga kuna aina ya wachezaji ambao Yanga ndo anao. Anawasajili. Huyu dirisha kubwa likianza, huyu anamwacha. Hawezi kuendelea na Yanga.
Huyo Depu.
Wewe umetoka umesajiliwa kwa hela nyingi wa kigeni, alafu unaanzia benchi. Alafu unakuta mzao anaanza sasa, kuna kazi hapo.
Kwa Pacome na anaondoka.
Pacome kwa Yanga jinsi ilivyo. Pacome mpaka umuona anatembea mkongojo. Yule uwepo wake tu anaamini. Unajua Pacome wewe hujajua. Pacome kiwango kimeshuka. Ila mpira kuja kwenye njia anakutoa ni shai. Lakini sio mtu kusema kwamba mpige ile bato tu bato, hawezi tena. Lakini kwenye njia ya nafasi anakupa kitu. Umri umeenda na kacheza ligi kachoka, mainjury ni mengi. Kwa hiyo Pacome anatafutiwa mtu, lakini sio kusema Pacome unaweza kumwacha. Kuna mechi zake ukimpa anakuofa jambo. Ni kama Chama. Chama kuna mechi zake ukimpa anakupa kitu kutokana na uzoefu wake na ile kukaa muda mrefu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unamtegemea Chama kwa 100%. Kutokana na age jinsi ilivyoenda na alivyotumika zaidi. Kwa hiyo lazima upate watu ambao ni mbadala. Sasa mbadala anaokuja unasema afadhali Chama huyo.
Ndio shida inapokuja hapo. Kwamba mbali wanaoletwa wanaondoka na mwacha Chama. Wanasema afadhali ya Chama. Na huyu nani huyu? Pacome ndio hivyo hivyo. Namba yake ina watu, lakini mwisho wa siku wanasema afadhali ingia mzee huyo huyo mwenye ambaye mpira inaenda kwenye njia. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa. Leo nimekufanulia vizuri aina ya wachezaji jinsi walivyo. Kuna mchezaji huyo umeona Baleke, nani huyu wa Simba wanamuita nani?
Chama.
Huyu winga huyu namba 7.
Wenga ya Simba Libasi.
Libase. Libase yule bado. Yule bado tena akuofe tena ligi inayokuja. Nasema naam, huyu ni mchezaji. Hapo nimezungumza kimpira. Bado yule anahitaji tena msimu mwingine tena useme naam, Libase tuendelea kuwa naye. Lakini ukikurupuka unaweza kushangaa kwangu umemwona huyu Oura. Oura alivyokuja na sasa hivi ni sawa. Acha huo. Mpanzu. Mpanzu alivyokuja. Mpanzu alivyokuja kipindi kile. Na sasa hivi uone ndio kama anarudi tena. Unaona kama anafanya hivi anarudi tena. Maana yake hawa wachezaji usiwategemee kwa 100% wanaweza kukutoa ni shai. Hawa wachezaji kama una beti tu. Mwisho wa siku kama mtu atakutana naye mpaka mwisho ndio wewe inabidi umuone kwamba anastahili kuwa naye. La mwisho la kumaliza kuhusu Kasali. Kasali watu wanamsema vibaya sana. Kasali kwa muda aliokuja kwa dirisha dogo na hapa alipofikia anaonekana kwamba ameimarika. Si umeelewa? Kasali yule aliyokuja na sasa hivi ni tofauti. Kasali kwanza kashaanza kuzoea ligi, kaanza kuzoea wachezaji, kaanza kujua kwamba Tanzania hali ya hewa ikoje. Kwa hiyo yule muda unapozidi kwenda mwaka kesho anaweza kuwa moto kuotea mbali. Sasa unaweza kumleta kipa mwingine ukawa unaweza unaanza upya. Unaanza mabeki watakuwa muamini. Afadhali Kasali kwa sababu kucheza naye huyu Rushan anajua kabisa shida yake ni hii hapa. Si umeelewa? Udhaifu wake uko hapa. Ukimleta mgeni mpaka ujue udhaifu wake, ligi imeisha.
Na Pinpin arudi.
Pimpin sijajua kuhusu viongozi kwa sababu hatujamuona ligi yote anacheza. Yeye na Soa hatujajua kilichotokea ni nini. Kwa sababu Soa ni zaidi ya ligi. Ni afadhali hiyo Simba kutokuongoza kuliko kuwa na Soa. Yaani afadhali kutokuongoza ligi kuliko kuwa na Soa. Kuwa na Soa ni msala mkubwa zaidi kuliko kuongoza ligi. Afadhali wewe wa pili lakini Soa asiwepo. Ndio kitu kilichofanyika.
Shukrani sana ndugu.
Asante sana. Na kwa kumalizia ni kwamba Soa angekuwepo kwa aina ya Simba hii angefunga sana. Watu wakasema ni bora washike nafasi ya pili lakini Soa asiwe naye.
Shukrani sana.